Karibu nusu dazani ya majimbo ya Marekani ikiwemo Texas na Arizona yanapambana na ongezeko la idadi ya wagonjwa wa COVID-19 waliojaza vitanda katika hospitali, hali inayozusha wasiwasi kuhusu kufungua uchumi wa Marekani kwamba unaweza kukumbwa na wimbi lingine la maambukizi. Ongezeko la hivi karibuni katika takriban dazani ya majimbo inaonyesha ni kutokana na upimaji zaidi. Lakini majimbo mengi yanashuhudia watu kulazwa katika hospitali na baadhi yanaanza kupata upungufu wa vitanda katika vyumba vya watu mahututi. Texas imeona ongezeko la wagonjwa kulazwa hospitali kwa siku tatu mfululizo na North Carolina ni asilimia 13 tu ya vitanda katika vyumba vya ICU ambavyo viko wazi kutokana na ugonjwa huo wa COVID-19. Arizona ina rekodi ya wagonjwa waliolazwa 1291. Mkurugenzi wa jimbo hilo ameiambia hospitali wiki hii kuanzisha mipango ya dharura na kuongeza uwezo wa vyumba hivyo. Afisa wa juu wa masuala ya magonjwa ya kuambukiza Dr. Anthony Fauci amekiambia kituo cha habari cha CBS kwamba kesi zaidi zinatarajiwa kuongezeka wakati masharti yanaendelea kuondolewa.